Hello guys, mambo vipi? Natumaini ni wazima wa afya. Karibuni sana kwenye channel yetu pendwa. Kwa majina naitwa Latifa Isa, ni mwanamitindo lakini pia najishughulisha na swala zima la fashion and design. Kama ni mara yako ya kwanza kuangalia video hii, tafadhali naomba bonyeza maandishi ambayo yameandikwa subscribe ili usipitwe na video zetu kila tunapokuwa tuna upload video. Maana TZ Fashion kila siku tuna upload video ya mishono mizuri kabisa ya kisasa, aina zote za vitambaa. Na siku ya leo mpendwa wangu, tutaweza kujionea vitambaa ambavyo vya plain color, two colors, one colors na vitambaa vingine ambavyo ni simple ambayo ni one color vyenye maua maua. Kwa hiyo usiondoke, angalia video hii mwanzo hadi mwisho ili uweze kujionea mishono hiyo ambayo nimekutajia hapo vikiwa na vitambaa tofauti na jinsi vinavyoweza kushonwa na kudizainiwa kwa umakini sana, mishono ya magauni marefu ambayo ni long dress, lakini pia kuna short dress ziko hapa. Kwa hiyo hivi hapa vote ambavyo unaviona ni vitambaa ambavyo vina maua na angalia hata maua yake yameweza kudizainiwa kwa muonekano. Lakini pia usiache kucomment, kulike na kushare video zetu kwa ndugu jamaa na marafiki. Twende katika vitambaa ambavyo nimeweza kukuwekea siku ya leo. Vitambaa ni hivyo hapo ambavyo ni one colors, lakini vitambaa vyake vinakuwa vina marembo. Lakini pia kuna nguo za wedding ambazo nimeweza kuandaa siku ya leo kwa sababu nimepokea comment watu wanasema bado wana uhitaji wa nguo za wedding. Kwa hiyo nimeweka baadhi ya kidogo ya nguo za wedding, lakini tutazungumzia sana sana vitambaa ambavyo vina magauni marefu, magauni mafupi, lakini pia vitambaa ambavyo ni one color na two colors ambazo ni mchanganyiko wa rangi mbili. Kwa hiyo tutakapokuwa tunatoka katika video hii tutaweza kujionea hiyo mishono mizuri ambayo ina one color, two color pamoja na muonekano mwingine wa mishono. Tukienda katika mshono wetu huo hapo, hiko ni kitambaa ambacho ni one color, no sorry, hicho ni kitambaa ambacho ni cha maua maua, ambacho hicho kitambaa kimewekewa one color ya black na muonekano wake unaonekana ni mzuri na kuwa nadhifu sana. Tukiendea na kitambaa chingine hicho hapo, angalia hiyo nguo ni simple. Mikono mirefu kwa wale ambao wanapenda mikono mirefu, hiyo hapo nguo nimeleta nguo ambayo ina mikono mirefu na ina muonekano mzuri. Hiki ni kitambaa ambacho kimewekewa black color, ni mchanganyiko, na ndio maana nikawaambieni siku ya leo tutaweza kujionea one color, two colors na kitambaa ambacho kimeweza kuchanganyiwa kwa rangi fabric nyingine tofauti tofauti. Tuende katika mishono yetu ya one color kama mfano wa black. Black nilishazungumza kuhusiana na swala zima la black, nikaelezea black jinsi inavyoweza kumpendezesha sana mwanamke. Hiko hapo ni kitambaa ambacho kimeweza kuzungushiwa na lesi mikononi na kwenye hips hapo kama hivyo ambavyo tunaona, lakini pia hiki ni kitenge ambacho kimechanganyiwa na batiki. Kwa hiyo unaweza kuchanganya kitenge pamoja na batiki na ukaonekana na muonekano mzuri. Tupo katika fashion, kwa hiyo tutakuwa tuna mambo mengi ya kuhusiana na nini na fashion. Usiondoke kama hauja subscribe channel yetu, subscribe ili usipitwe na video zetu, maana tunachokifanya ni kuleta mishono mizuri kuanzia juu mpaka chini, kufunga kilemba, jinsi ya muonekano wa nguo zinavyoweza kukaa, zinavyoweza kudizainiwa na muonekano halisi wa mtu, na nguo hizo zinavaliwa sehemu gani. Tukienda kwa hii hapa nguo ni ya kitenge, lakini ni mchanganyiko wa juu pamoja na kitenge pamoja na muonekano wa one color, rangi moja ya kitambaa. Tukienda na hii hapa, yote hii ni full kitenge, yani mwanzo mwisho kuna kitenge, ni skirt na blouse, ni nzuri na ina muonekano mzuri. Hiyo hapo ni kitenge, lakini ambacho kitenge hiki kimechanganyiwa na lesi nyeusi, ambayo lesi nyeusi unaipata katika muonekano wa chini wa kitenge. Tukienda katika mishono mingine, hiyo hapo, hiyo ni ya kitenge, na mshono huu wa kitenge tumeweza kuweka chini muonekano wa cream, kitambaa cha cream na kina muonekano mzuri sana. Na kama nilivyoambieni siku ya leo tutakuwa na mchanganyiko wa kitenge pamoja na kitambaa na pia mchanganyiko wa kitambaa one color na muonekano mzuri. Tukianzia one color, hiyo hapo, hizi ni nguo za one color ambayo ni rangi moja na muonekano wake. Hapa ni two colors zimeweza kushamiri ambayo ni white and black. Muonekano wake hapo tunauona.
Hii hapa ni full kitenge ambacho kimeweza kuchanganyiwa na one color ya kitambaa chingine cha black. Muonekano wake unaonekana hivyo. Two colors nilizungumza, hiyo ndio ambayo ni two colors ambayo ni black and white. Muonekano wake unaonekana hivyo, na hii hapa kuna two colors and one color ambayo ni black and white au black tupu. Kwa hiyo hapa mishono yote hapa ni mizuri, na hii hapa ni kitambaa ambacho ni one color, kitambaa cha maua maua nimeweza kukiwekea hapa kitambaa cha maua maua, lakini hiko pia ni kitambaa cha maua maua ambacho kina one color ya black. Kwa hiyo hapa utakuwa unajifunza vitu viwili tofauti. Unajifunza muonekano wa one color na kitambaa chenye one color na kitambaa ambacho kina two colors. Kama hiko hapo ni kitambaa ambacho kina two colors. Two colors nimezitoa katika muonekano wa dress ambayo ameivaa. Hii hapa ni kitambaa kimoja kimedizainiwa kuwa na ua pembeni kama hivyo ambavyo tunaona hapo, ua lake liko pembeni, lakini pia kuna one colors kama hizo. Vyote hivi ni vitambaa ambavyo vimeweza kudizainiwa kwa one color, rangi moja, na muonekano wake ukawa ni mzuri. Tukizungumza kwenye one color nyingine ni ya white ambayo ina black kwa mbali. Unaweza kuvaa na pochi ya blue na ukawa unaonekana na muonekano mzuri tu, ngazi mbili, na ukaweka mbele zipu kidogo, sio sana, ikaonekana tu kuwa na muonekano mzuri. Kwa hiyo unapokuwa unavaa aina hizi za nguo, mpendwa wangu, unakuwa uko vizuri sana. Tukienda katika vitambaa vingine, kuna vifungo kwenye kifua hapo mpaka chini, hapo chini kidogo, vifua vyake kifungo chake viko hapa mpaka kwenye tumbo. Tumeweza kuweka hiyo kuonekana tu kuwa na muonekano mzuri au kudesign hiyo nguo kuwa na muonekano mzuri. Kwa hiyo unaweza kuweka zipo mbele au nyuma katika vazi hilo na ukaonekana vizuri. Ama unaweza kuweka rose katika one color ili tu kuweza kuvutia katika huo mshono ambao utakaokuwa una design. Tukienda katika mshono mwingine wa kitambaa ambacho ni one color kama hiyo hapo, maua yake, hiyo ni one color ambayo haiko iko kawaida, lakini chini tumeweka solo au mwamvuli ili tu kuweza kuleta muonekano wa ile dress ambayo tumeiweka. Hapa ni two colors zimechanganywa ambayo ni white pamoja na red, na muonekano wake unaonekana huo pamoja na maua, tukaweka maua ya red pamoja na green ili tu kuonyesha muonekano huo. Hata pia unaweza ukavaa aina hii ya nguo ambayo ni yellow, ndani ukaweka pink na ukawa na muonekano pia mzuri katika vazi lako. Ama hiyo black pamoja na yellow ukaonekana mzuri, green ikavutia kama kuwa na pochi au viatu. Kwa hiyo unapokuwa na muonekano huu, nguo yako inakuwa kuwa nadhifu na unaonekana kuwa muonekano nadhifu sana. Tukienda katika mavazi mengine ya one color ambayo ni kama ni red, na mavazi mengine tukianzia na red short dress kama hiyo, muonekano wake unaonekana kuwa mzuri sana. Nitaleta mavazi mengi ya red hapa ili muweze kuona mavazi ya red yanavyoweza kumpendeza sana mwanamke. Kwa hiyo nitaleta mavazi mengi ya red, wewe tuendelee tu kufuatilia TZ Fashion, ila mavazi ya red yanakuja na nitaleta hapa muonekano wa mavazi ya red yakiwa yamevaliwa, muonekano wake unakuwaje kuanzia mwanzo hadi mwisho. Muonekano wa dress hii hapa nimeweka muonekano wa mbele, lakini pia nikasema hapana, nataka niweke na muonekano wake wa nyuma ili muweze kuona muonekano wake wa nyuma ukiwa hivyo, na ina muonekano mzuri sana. Kitambaa chengine ni hiki hapa ambacho ni kizuri, gauni lake la kawaida sana na la simple sana. Kipenzi changu, mimi sina la ziada zaidi ya kuambieni kwamba asanteni sana kwa kunisikiliza, asanteni sana kwa support zenu, endeleeni kufuatilia TZ Fashion, mishono mizuri inakuja na inaendelea kuwepo. Asanteni sana na washukuru sana. Bye bye.